Baada ya kufeli kwa duru kadhaa za mazungumzo yaliyoanzishwa kwa nia ya kumaliza mgomo wa madaktari ulioingia siku yake ya 80 hii leo, ilikuwa ni zamu ya Mark Bor aliyekuwa katibu katika Wizara ya Afya kufika kadamnasi kutetea sahihi yake. Alikabiliwa na wakati mgumu kueleza ilikuwaje hadi akaafikiana na madaktari pasi na maafisa wengine wizarani kujua, ilhali alikuwa akishafutwa kazi.
The document he signed is a document in progress and not a CBA. That's what he says.
Is that either the ministry under the stewardship of Mr. Macharia and Sigor were duping the doctors into believing that there was actually a bona fide CBA being signed. You know, that has to be very clear.
Where is that evidence that it was meant to be provisional when the document itself is actually a final document?
And why this document was being done in this manner was for me as the permanent secretary of Ministry of Health and Sanitation to own up to the decisions that had been agreed upon between the union and the government.
Joto likamzidi katibu huyu wa zamani, kwani maswali mazito yaliendelea kumfunika kwa mpigo.
Because at this particular time, we had one ministry with a CS and a PS.
Yes. Yes.
And when I look at the document, it is signed for the Ministry of Health, but when you go down there, Permanent Secretary of Ministry of Public Health and Sanitation, which was no longer existing.
Yes. Yes.
Mnamo tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2013 alipokuwa akitia sahihi hiyo, Mark Bor hakuwa na idhini ya kisheria kuzungumzia Wizara ya Afya, kwani tayari Profesa Fred Segor alikuwa amechukua hatamu kama katibu katika wizara hiyo. Pengo lililozipa nguvu pande nyinginezo husika katika safari ya kujaribu kumaliza mgomo huo, kwani walionekana kukosoa vikali stakabadhi hiyo tata ya mwaka 2013.
And was that stated clearly in the letter that we have got this document and the signatory is not the PS as we know it now? Was that issue raised?
But we knew even if the document is not valid, the content of the document, quite a bit of it made sense.
I don't think he did not have the capacity to understand the grave matter he was doing when he was signing, having worked as a PS at that level. I don't think he was ignorant of what he was doing.
Kamati hizo sasa zinatarajiwa kutoa mwafaka wa mgomo huo sawia na hatua za kinidhamu anazotarajiwa kuchukuliwa Bor anayehudumu kama mwenyekiti wa bodi ya usimamizi katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa sasa. Huku uhalali wa mkataba huo wa maelewano ukiwa sasa umetiliwa doa, ni swala linaloibua uwezekano wa mikataba mingine mingi katika sekta ya umma iliyoafikiwa jinsi Bor alivyowahadaa madaktari. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.